Repeat was one of the major motivation to come into Yanga.
Pacome, Aziz Ki, Maxi Nzengeli waachiwa show ya dabi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi raia wa Argentina ametoa jukumu zito kwa nyota wake watatu ndani ya kikosi hicho kwa kuwataka wahakikishe wanavunja rekodi ya Simba chini ya Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho kwa kupata ushindi wa aina yoyote kwenye mchezo huo. Gamondi ametoa jukumu hilo kwa utatu wao bora msimu huu ambao unajumuisha wachezaji Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Maxi Nzengeli, akiwataka kutofanya mzaha wa nafasi yoyote watakaoipata kuelekea mchezo wao wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba Jumapili hii kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Gamondi amesema kuwa anajivunia timu yake kwa kazi kubwa inayofanyika na amerudi katika uwanja wa mazoezi kufanyia kazi baadhi ya vitu kabla ya kukutana na Simba. Ameongeza kuwa kazi kubwa ni kuwa makini kwa baadhi ya nyota wake akiwemo Aziz Ki, Pacome na Maxi kuhakikisha wanakuwa makini kutumia vyema nafasi wanazozipata ili kufunga mabao. Na nukuu maneno yake. Mechi iliyopita dhidi ya Singida Fountain Gate walishinda mabao 2-0. Tumeshinda lakini tulipoteza nafasi nyingi. Hii ni tatizo na tunalifanyia kazi eneo la mbele. Wanatengeneza nafasi lakini hazitumiki vizuri. Sasa tumerudi katika uwanja wa mazoezi kufanyia kazi mapungufu yetu. Tunahitaji kufanya vizuri katika mechi yetu ijayo dhidi ya Simba inayotengeneza taswira ya mbio za ubingwa, amesema Miguel Gamondi. Ameongeza kuwa ameona ubora wa wapinzani wake na anafanyia kazi. Kikubwa anahitaji kupata matokeo chanya ili kuendelea kuwepo kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo.